Yo yo. E bana, leo tuko na Ruben. Ruben Hakika, si tunamfahamu kama comedian huyu jamaa, sio eh? Lakini bwana akazua mengine huyu jamaa. Sasa nikwambie tu wakati serikali za nchi zetu sasa ukanda wa Afrika Mashariki huu, wakati serikali zetu zinapambana sana kutokomeza utamaduni mpya ambao sasa hivi unaonekana kushika hatamu sana kwenye hizi nyanda za Afrika Mashariki, na sio mwingine ni utamaduni wa mapenzi ya jinsia moja. E bana, Bwana Ruben Hakika ambaye si tunamfahamu kama comedian amethibitisha kwa mdomo wake kwamba yeye ni mshiriki wa mapenzi ya jinsia moja, na hii amelisema wakati akiwa Insta Live na alikuwa akiwasiliana na jamaa ambao kwa mazungumzo yake anasema kwamba hawa jamaa wamekosana au wametofautiana kwa sababu ya kuchukuliana mabwana, na hawa mabwana ni wanaume wenzao. Umeona bwana, so jamaa amethibitisha, na hii hapa ni video ambayo nimeicapture mimi kutoka Insta Live wakati hawa jamaa wakiongea kuhusu ishu zao, na sijajua alikuwa na kusudio gani kuja kuongea mambo kama yale Insta Live ambako kila mtu anaona, na comment zilikuwa nyingi sana pale. Lakini ndo hivyo jamaa wanajiona wako huru sana. Lakini muda mchache uliopita Ruben Hakika aliitwa kituo cha polisi Oysterbay na akahojiwa, na kwa maelezo yake anasema kwamba ule ulikuwa ni utani na ni kati ya moja kati ya komedi zake. Lakini hao jamaa ukiwaangalia kwenye jinsi walivyokuwa wanapiga story ni kama watu ambao wako serious. Sikiliza afu shusha komenti yako hapo. Wewe una maoni gani kuhusu maongezi ya hawa jamaa? Mimi naitwa G Official, hakikisha una subscribe, unatia komenti yako kama una swali lolote na maoni hapo chini, then una like video hii.
Lichi, huyu Kinasa mimi nilikuwa natembea na nani na Yusufu.
Eh,
Yusufu was my man.
mhm, mhm,
Nimemla Yusufu muda wote, lakini cha kushangaza Kinasa akaanza kutembea na nani?
eh,
Na Yusufu.
na Yusufu na dada yake pia.
Kwa bahati mbaya mi sikuwa nafahamu.
Mm.
Siku moja Kinasa akaniomba mzigo, nikampa. Nimempa Kinasa, kumbe amenikula mimi na Yusufu kwa siku hii moja, na hiyo ndio siku na hiyo siku ndio nilio notice nilikuwa tuko na live na yeye.
Moja bila kujua.
Wakati huo Yusufu ananitumia message, mtu alikuwa ananitumia udaku huo kwamba Yusufu, siku yenye Yusufu nilimkula ndio siku Kinasa alinikula mimi.
Mhm,
Hiyo siku tulikuwa tuko live kama hivi, naendelea kuchati na mtu WhatsApp, nikamshusha Kinasa baada ya kuona ule udaku umenizidia kwa WhatsApp, so nikamshusha.
mm.
So huyu Kinasa yeye alinikula na akanipatia mimi 20,000 za Tanzania. Hivi unaweza umpe mtu mshedede kwa 20,000?
Guy, dola 9. Mm.
LGBT. So unaona dola 9 ni kitu cha kumpea mtu hey.
Jamani, mshedede oye!
Ehe. So Afroboy, sikia, mi unajua hadi Afroboy tuliachana kwa sababu ya kina.
Afro boy toka gesti. Mm.
So Lichi
Eh.
ndo kama hivyo, mimi mwani mute tu, mimi nitashuka tu, sio muda, kwa sababu nimwachie yeye awe huru aongee anavyoweza kuongea, lakini hatafika mahali.
No, no, basi kama alikukura inabidi mzungumze jamani.
Sikuwa nimekusudia
Kwa
Lichi, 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 mpaka nalia kwa sababu ya Hakika.
kumpa mzigo.
Hakika amenifanyia vitu vya kisenge sana.
Lichi, Lichi, mimi kuna ndugu yake, kuna mdogo wake huwa ananitaka, nitampa
Mimi Hakika, nisikilize Lichi, Hakika mimi nisikize, anani unmute alafu anapandisha, nisikize, anapandisha sio kina vya nisikize kwanza Lichi, nisikize, mute Hakika.
nitampa mdogo wake ili niwe na mimi nimetembea na yeye na mdogo wake.
Lichi, niongee na mimi, wewe umenimute Hakika, ongee, ni mute Hakika na mimi niongee.
Aya, hakika
Mimi mpaka hapo
Kwanza uli
nyamaza.
natoka machozi,
siwezi kunyamaza, huyo
Hatuwezi mute hakika Kinasa
nisikilize, natoka
aliniingilia, sikuwa
mkumbuke na yeye.
machozi, nisikize, natoka
Aya,
nimekusudia, sikuwa
machozi kwa sababu nisikize, nisikize, nisikize Lichi, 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 nisikize.
aya, Kinasa ongea. Eh.
Hakika mimi niko kwa live na mimi nilikuwa nataka nipime akili za Hakika.
Mhm.
Hakika anani, mimi sikutegemea Hakika atani let me down, ananishusha kwa sababu ya watu ambao ni wa muda mfupi, kwa sababu ya gift. Mimi kweli nakushushwa na Hakika.